Mi naitwa Mary Noise, natoka 40. Unatafuta dema anakaaje?
Actually, mi nataka mdem kuangalia hivi wewe uko sawa, yani plus size, mtoto amejaa, ameshiba, umejaa vizuri, lakini sasa sijui unaweza kuwa na makasoro tu.
Mhm. Kama gani?
Hmm?
Kama gani?
Hii nimeona hii dread umeweka hii unakasumbua.
Mhm. Mhm.
Wewe utanisumbua wewe.
Alafu nini kasoro gani ingine?
Eh? Eh? Na wewe ukuli kwani?
Mi nishakula, niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Ah. Kasoro ingine yenye naweza kuona nayo, hii umetoboa hapa, unakaa wewe ni mjuaji.
Mhm. Mhm. Aha. By the way, mi ni mjuaji.
Eh, actually wewe ni so unaona sasa wewe tutasumbuana.
Mhm.
Actually ndio maana nimeona umebarikiwa, lakini sasa wewe hata tungepatana na wewe kwa barabara, ni venye tu ni date, tungepatana na wewe kwa barabara singekusalimia, hata singekusimamisha.
Kasoro gani ingine?
Kasoro yenye niko nayo nimeona tu ni hiyo tu.
Nini imekupendeza ingine except kubeba?
Mwili tu, hakuna kitu kingine.
Mwili peke yake.
Eh.
Acha nikwambie tu ukweli.
Mhm.
Kitu ya kwanza, mimi ni msumbufu, mimi ni mang'aa.
Mm. So umetoka 44?
Mm.
Kwa wasumbufu huko hata mali umeniambia tu nimejijazia.
Kabisa. Wacha hata 44 nimetoka Mombasa.
Eh. Si wachana na Mombasa, wasichana hebu kwanza fanya sikia.
So Mombasa, acha nikwambie. Wacha nikwambie.
Usijilinganisha na watoto wa Mombasa.
Wacha nikwambie.
Watoto wa Mombasa ni different na watoto wa Githurai ni different.
Sasa acha nikwambie ukweli, mimi nimekuja Nairobi kuhustle.
Eh.
Na mimi
Umekuja kwa kwa wanaume.
aliyekwambia na hustle kwa mwanaume na?
Sasa umesema umekuja kwa hustle, umekuja kwa hustle nini?
Kwani kuhustle inamaanisha lazima ni hustle mwanaume?
Actually wewe unafanya nini?
Mimi niko na hoteli yangu nafanya kazi ya kupika.
Wapi?
44.
Hoteli ya dongapi mbao? Wanalipishaje chakula?
Unaonekana una madharau kaka.
Si madharau, si ni madharau serious.
Sasa juu sana maana wafanya kazi ya uko na unafanya design.
Mimi ni brand ambassador, mimi niko na brand yangu, Danover Boy Empire.
Sasa umepanda bei sana mpaka waona wale wanafanya biashara ndogo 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 hawapo.
E, mi watu unajua unaniambia kuna hoteli na iko Githurai, iko 44.
Mm. Wajua kuna tofauti ya Githurai 44 na Kahawa West.
Eh.
Nini?
Unajua 44?
Kuna 44 na 45. Mimi niko 44.
Wewe umeniambia wapi? Umeniambia wapi?
44.
44. 44 si ni 40 Githurai bado.
Wewe umepotea wewe.
Huko ni part of Githurai.
Wewe umepotea. Wacha nikwambie kuna 44, hata mtu mwenye anaishi 45 au anaishi hata Kibera na inaweza kuwa hata mkubwa hata kukuliko wewe.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Haijalishi mtu pale ametoka, haijalishi wewe mwenyewe una akili gani ya kujileta katika hii dunia.
So mimi nimekwambia kasoro nimeona kwako.
Mm.
Sasa wewe unataka chali anakaaje?
Mimi chali mwenye ameokoka, God fearing person.
Mm. I'm a God fearing man, nimeokoka.
Mhm. Mwenye hana kiburi.
Mwenye hana kiburi.
Wewe una kiburi kingi sana.
Hii kiburi, wacha nikwambie.
Mm.
Hii kiburi lazima unikuwe nayo juu.
Mm.
Mimi ni mali safi.
Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Ukiwa na mali safi lazima uwe na kiburi.
Mm.
Mimi ni wine, sikai chang'aa bana. Ingekuwa na kachang'aa ningekwambia yenyewe mimi sina kiburi huko, hata kama unatoka 45 nini nakwambia sina mambo mimi nini, unaenda? Unaelewa?
Mm.
Lakini mimi ni wine bana. Ukiniangalia hivi look safi, viatu peke yake, ukiambia mtu anunue, watoto watafukuzwa school fees nyumbani.
Waka wale wa kujisifu, ukifika kwa nyumba hana lolote, hana mbele wala nyuma.
Eh.
Yupo tu.
Ukikuja kwangu si mansion, nyumba kando ya bahari.
Kazi ni kuvaa masuti kama watu wa kuhubiri huko nje.
Nyumba kando ya bahari.
Kwa wale wa kupanda miti, kupanda mbegu.
Unajua hata kama ni kuchanga, bora ni mamali safi.
Mm. Mm.
Unajua hiyo ndio kitu tunaangaliaga.
Una pesa lakini wachanga changa, mbona usikae na mwanamke kwako?
Sichangi mimi sina pesa, nateseka vibaya sana.
Sasa wateseka hivi vyote ulivyovaa.
Hii look tunaficha tu nini nini, ndio maana nakwambia,
Si nimekwambia nyinyi ni wale wanaume ukienda kwa nyumba hana friji, analala chini kwa godoro ile ya 3x6, hana lolote, hata yeye mwenyewe hajielewi.
acha nikwambie. Nikisema sina pesa haimaanishi ati sijui ati hakuna vitu kwa keja ama nini nini.
Mm.
Ile yani sina ile pesa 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 ati ile pesa nasema ati ni wewe utanieka.
Mimi mwenyewe naweza kukuweka. Eh? Naweza kukuvisha, nikuvishe, nikulishe na ni make sure.
Hizi viatu zako ni za pesa ngapi?
Hiyo hata usiniangalie. Mimi wacha nikwambie I'm a low class lady.
Nimekuuliza swali kitu simple.
Hii ni ya 350.
Ulifika form 4?
Ah, nilifika form 1.
Ndio maana kuna hiyo ujeuri.
Mhm.
Ndio maana nakwambia mimi na wewe, ndio maana nakwambia mimi na wewe, wewe ungekuwa bibi yangu ningekuwa nimekuchapa vibaya sana umerudi kwenu.
Eh. Mimi nimesoma mpaka university, watakaje? Tosha pana, mbona unichape? Kwani sina mikono?
Wewe ni maviboko ningekuwa nimekunyorosha vibaya sana. Mimi unajua mimi ni kabila gani?
Umefika wapi?
Hmm? Unajua mimi ni kabila gani?
Mm.
Unajua watu wengi wa Kalenjin?
Mm.
Mimi ni Mkalenjin.
Sasa kwa hiyo.
Sasa mimi bibi hawezi niambia kitu.
Mm.
Ati sasa kwanza wewe venye tunatupia na mdomo hivi.
Mm.
Nataka nikiingia kwa nyumba hivi.
Mm.
Maji unaniambia babe, enda uoge, nikitoka kwa bafu umepika chai kwa hapo kwa meza. Nini? Yaani nikifika hivi nipate tu makosa kidogo.
Mm.
Hiyo siku unarudi kwenyu. Viboko na kunyorosha utarudi kwenyu.
Kwa taarifa yako acha nikwambie kaka, mimi mwanaume kama ndio maana hata siwezi kwa bibi yako.
Mm. Uko na bahati sana wewe si bibi yangu. Mm. Kwa taarifa yangu niambie Kiswahili ya Mombasani, Mombasani.
Mimi kwa taarifa yako, mimi sipendi mwanaume mwenye ni mjeuri.
Mhm.
Wewe mwenyewe akahuna lolote kwako kama waishi kwa single room.
Sina lolote na unaona look yenyewe inakwambia.
Hizi za kuomba mwanaume, wanaume wanaomba nguo.
Eh?
Yaani wacha hebu sikia, eh?
Jiringaringa hapa wewe mwenyewe umetoka mwenyewe kuniambia hapa ati una lolote.
Sikia, nimekwambia. Eh, mimi sina pesa, sina ile pesa pesa, lakini mimi nakaa kuteseka.
Wewe mwenyewe umejaza jaza watoto huko nje.
Nimeomba. Nguo nimeomba.
Una lolote kaka.
Na hizi mayelo yelo, makucha za mayelo yelo hapa.
Wewe mwenyewe huwezi afford, huwezi afford hizi.
Sasa hizi plastic.
Leta pesa uone kama uta afford.
Ai.
Uni afford kakangu.
Nimekwambia mimi akunanga, sikia, nimekwambia mimi akunanga kitu nafanyia msichana.
Ujielewi. Be yourself baba, be yourself.
Wewe ukikuja kwangu unakuja tu nikushughulikie.
Ndio maana unijaza mbegu nje.
Unakuja nikushughulikie, nikupatie. Juu nakutolea mpointi pia, unaona?
Wataka kazi kunijaza kitu, wataka kuniweka tu kitandani, kunijaza jaza hewa kule ndani peke yake.
Nakutolea mpointi, nakutolea mali safi. Na sina nakushibisha vizuri pia
Kaka, unanishibisha nini? Hapa nilipo dhani na mwanamume.
Kwani wadhani kupampiwa ushibi?
Si mimi kupampiwa, unipamp kaka.
Eh. Hii shindano ipatane na balloon. Kutoboa tu. Pff.
Kwa taarifa yako haitoboki hii.
Eh.
Hii hata si balloon.
Eh. Eh, hata we bado hujafikia. Lakini nimekwambia unajaribu, hujafika pale ile kiwango yenye mimi nataka.
Nyinyi wale mwajichocha mkifika kitandani mwalala na dakika moja.
Eh.
Sekunde ashajibwaga. Ajielewi.
Unatembea Kenya ufike Kericho uulize sifa za huko. Utaambiwa. Mimi nakupepeta mpaka asubuhi unashindwa kuenda kazi.
Ngoja uchoche basi upewe sifa. Wapi wale wa sekunde moja ashalala ukimwamsha.
Asubuhi nakwambia nakupepeta unashindwa kwenda kazi. Utaniambia mpaka basi.
Wewe kwenda.
Unasikia?
Unajichocha sana hata hakuna kitu ya maana umeniambia.
Sasa hiyo ndio kitu ulikuwa unaniambia. Ati sijui kuna watoto wa sita, hauna mtoto.
Kwa heri, mimi hata hujanibamba, umejichocha mwanaume, ngoja upewe sifa.
Ah ah.
Mwanaume ni kupewa sifa.
Unajua actually, unajua mimi sijakuja hapa sijui nikubambe.
Kwa heri.
Sijakuja hapa nikubambe. Unasikia? Nimekuja hapa kutafuta mrembo mwenye match wangu.
Sasa hata mimi nakuja kutafuta lakini hatupatani.
Unaelewa? Ndio maana inaitwa perfect match. Nimekuja kupata mrembo mwenye hata ni match, unaelewa?
Hatujamacha.
Si useme hatuja match. Mimi ndio hujani match. Unaelewa?
Hatujamachiana.
Eh, uwezi yani, uwezi, eh, uwezi.
Kwa heri.
Na next time acha nikwambie, next time ukijua unakuja kupatana na mali safi hivi, please piga manukato safi.
Na usiniambie jiekee. Mwanaume una
Nasikia hapa manukato pia bado. Wewe unasikia usijifanye kama hujasikia manukato.
wanuka jasho, wanuka makwapa basi.
Usijifanye kama hujaisikia. Hii inaitwa red aroma.
Wanuka kwapa, wanuka miguu.
Unaisikia? Inaitwa red aroma. Usijifanye kama hujasikia manukato. Umeisikia?
Kwa heri.